Yes, kwenye roundup ya Fim Online, mimi naitwa Dimswati Msafi, nyuma ya kamera yupo Joxy kama Joxy by the way. Diamond Platnumz bwana, once again kwenye mitandao ya kijamii especially pale IG, Instagram. Diamond ameweza kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Natulizana. By that time ni ngoma ambayo aliweza kuililizi tangu, yani kuifanyia promo tangu hapo jana katika peji yake ya Instagram kwa kusema ya kwamba itakapofika majira ya saa 6 usiku basi ataweza kuachia ngoma yake mpya hiyo. Yaani ni ngoma fulani ambayo kifupi ni ngoma ya mapenzi. Umeona bwana, ni ngoma ambayo dedicated song kwa wale wote ambao wapo kwenye mahusiano ambayo yenye afya. Umeona bwana, ngoma kama una mahusiano yako ambayo yapo na afya hayajateteleka, basi make sure kwamba unaitumia kama dedicated song kuelekea kwa mpenzi wako. Natulizana ya kwake Diamond. Yamepita masaa 9 tangu aipandishe katika mtandao YouTube na digital zile platform tofauti tofauti. Na pale katika YouTube ina zaidi ya watazamaji 70,500 na kitu chake. Umeona bwana, sasa ni ngoma ambayo inaonekana inafanya vizuri na baada na masaa machache tangu iweze kupanda. Kwa hii ngoma ya Diamond, yes, naweza nikasema ya kwamba ameweza kutarget soko la ndani, yani marketing yake ambayo anaitafuta hapa ni soko la ndani. Ukisikiza hii ngoma ni sio zile ngoma ambazo ni global za kimataifa. Hii ngoma special kwa wana East Africa, umeona bwana, kwa sababu ni ngoma ambayo ni ya mapenzi, kama unamwimbia mpenzi wako, you feel me? Yes, na kama huu ni mwezi February, you know, na Waswahili wenyewe wanasema kwamba February ama mwezi huu wa pili ndio siku ambayo ama ndio mwezi ambao umeidhinishwa kama ni mwezi ambao ni wa mapenzi. Tunafahamu ya kwamba ifikapo kila tarehe 14 ya mwezi wa Februari, mwezi huu wa pili, basi kunakuwa na ile siku ya wapendanao. As I told you before, kama una mahusiano yako bado yana afya nzuri ama yamekosa afya bado hayajaenda ukingoni kabisa, basi hakikisha kwamba ngoma ya Diamond Natulizana uweze kuitumia kuhakikisha kwamba unarudisha afya ya penzi lako, kwa sababu Diamond kwenye ngoma za kulalamika, kwenye mapenzi, tunamfahamu Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanaua ile kinoma noma. Natulizana tayari imekwisha toka, na sasa hivi habari ya mjini huko katika platform zingine especially TikTok, basi sound inayotumika Natulizana ya kwake Diamond Platnumz, na kwa sababu sisi wa Tanzania hatupendi shida, tunapenda mapenzi, basi Diamond akasema basi sio swala gumu, kwa sababu ni mwezi wa February, mwezi wa mapenzi, basi acha niwape hii hapa joint Natulizana. So shout out kwa Diamond kwa sababu Diamond anajua kucheza na nyakati. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao anajua soko lake alitafute kwa design hipi. Umeona bwana? Ile tangu mwezi wa 10 mwaka jana ndo aliweza kututolea magoma kama haya, umeona bwana. For this time tunazungumzia February, tangu Oktoba pale mwezi wa 10 mwaka jana 2025, tunaongea sasa hivi ni mwaka 2026, 2026. Diamond ameamua kuja na joint mpya kabisa ya mapenzi Natulizana, ni ngoma ambayo kali. Lakini sasa wanazengwe wanasema ya kwamba Diamond ni kama nyimbo hii kama amemwimbia mpenzi wake hivi Zuchu. Watu wanarudi kidogo na matukio ya nyuma, kwa sababu tunafahamu Zuchu naye siku si mingi aliweza kutoa ngoma yake bado nampenda. Umeona bwana, ni magoma fulani ambayo ni ya kipindi fulani ya mapenzi, magoma fulani ambayo yanaongeza vitu fulani hivi katika mahusiano ya watu. Ni miongoni mwa ngoma ambayo pia Zuchu dedicate song kwa mpenzi wako. Kama unampenda, una feel love kutoka kwa somebody ambaye unamkubali, just make sure kwamba ngoma ya kwake Zuchu bado nampenda, ama unaweza kwenda kwa Diamond Natulizana. Zote ni ngoma ambazo ni kali sana. Of course ni ngoma kali sana. Kwa shout out kwa Diamond, ngoma ni kali, ni pure Bongo Flava, na ngoma ambayo kwangu mimi binafsi kama nilivyokuambia bwana, ni ngoma ambayo hii ametarget soko la hapa ndani ya Tanzania na East Africa, lakini sio soko la kimataifa. Sisi tunamfahamu Diamond kwa magoma yake akipiga, unajua kabisa ile goma ametarget kimataifa, lakini nampenda ndio habari ya mjini sasa hivi. Kama bado hujaisikiliza, basi make sure unatembelea katika vijiji vyote ambavyo Diamond Platnumz anatumia huko, sijui ma TikTok, huko YouTube, umeona bwana, na mitandao mingine, tembelea uweze kupata mziki mkali kabisa. Bwana, kwenye round up sisi tuko tunapita kidogo na Diamond. Yeah, nampenda, nampenda, nampenda. Ikiwa ni mwezi wa Februari, mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao, Valentine Day, ni ngoma ambayo Diamond amejua kucheza na soko na nyakati za Kitanzania na wana East Africa. Shout out ziende kwa cameraman ambaye anasimamia mchango mzima wa round up ya Fim Online, anaitwa Jokes. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote.